Ngome ya Yesu Kristo. Hagai 1:8, pandeni milimani, mkalete miti, mkaijenge nyumba, nami nitaifurahia, nami nitatukuzwa, asema Bwana. Na huu sasa ni wakati wa kumjengea Bwana ngome ya Yesu Kristo Kimara Temboni, kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha. Karibu shiriki na kuzichota baraka kwenye ujenzi huu wa ngome ya Yesu Kristo.
Sadaka ya ujenzi huwa inamtoa Mungu huko alikojificha, anaonekana.
Amen.
Kwa sababu sadaka ya ujenzi wa kanisa inajenga madhabahu mahali Mungu atajidhihirisha.
Amen. Amen.
Elia akasema na ijulikane leo.
Leo.
Na ijulikane leo.
Leo.
Sio kesho, leo.
Leo.
Sio kesho, leo. Sio kesho, leo.
Leo.
Mungu ujulikane.
Amen.
Uonekane kwa macho.
Ndio Bwana.
Geukia jirani mwambie unataka kumuona Mungu kwa macho.
Unataka kumuona Mungu kwa macho?
Jifunze kutoa sadaka ya ujenzi.
Amina.
Ya kujenga nini?
Madhabahu.
Kujenga madhabahu.
Yes.
Ungana na kuhani Musa Richard Mwacha kwa hali na mali, iwe kampuni ama mtu binafsi. Amini, nyumba ya Bwana itajengwa na wewe. Usikubali baraka hizi zikupite. Unaweza kuchangia kupitia Tigo Pesa, M-Pesa au kupitia akaunti ya Equity Bank.
Na somo letu fupi linasema malaika wa pili.
Amen.
Kitabu cha Ufunuo sura ya 8 na mstari wa 8. Ufunuo 14 na mstari wa 8. Tusome.
Ufunuo sura ya 8 na mstari wa 8, nasoma kwa jina Yesu Kristo Nazareti. Malaika wa pili akapiga baragumu.
Ndio.
Na kitu mfano wa mlima mkubwa uwakao moto kikatupwa katika bahari.
Ndio.
Theluthi ya bahari ikawa damu. Wakafa theluthi ya viumbe vilivyomo baharini vyenye uhai. Theluthi ya merikebu zikaharibiwa. Malaika wa tatu akapiga baragumu.
Hapo hapo.
Yes.
Ufunuo 14 mstari wa 8.
Kitabu cha Ufunuo sura ya 14 na mstari wa 8. Ninasoma kwa jina la Yesu. Kisha mwingine malaika wa pili akafuata akisema, umeanguka, umeanguka Babeli, mji ule ulio mkubwa.
Ndio.
Maana ndio uliounywesha mataifa yote mvinyo ya ghadhabu ya uasherati wake.
Ndio.
Mstari wa 9. Na malaika mwingine, malaika
Kamata breki pale.
Yes.
Malaika wa pili.
Amen.
Sema amina na ubarikiwe sana.
Amina.
Ndani ya maandiko matakatifu kuna malaika wa aina mbili.
Amen.
Malaika wa kwanza ni malaika roho.
Amina. Amen.
Malaika wa pili ni malaika binadamu.
Ndio. Amina.
Kitabu cha Ufunuo sura 22 na mstari wa 16.
Kitabu cha Ufunuo sura 22 na mstari wa 16, ninasoma kwa jina la Yesu. Mimi Yesu nimemtuma malaika wangu kuwashuhudia ninyi mambo hayo katika makanisa.
Ndiyo.
Mimi ndimi niliyeshinda na mzao wa Daudi, ile nyota yenye kung'aa ya asubuhi.
Ndiyo. Sema amina ya radi na Yesu akubariki.
Amina.
Malaika wa pili.
Amen.
Kama nilivyotangulia kueleza, malaika wa kwanza ni malaika roho.
Yes. Amen.
Wasioshikika.
Amina.
Viumbe wa Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Sema amina ya radi.
Amina.
Ambao wamegawanyika kwenye makundi tofauti tofauti.
Amen.
Kuna malaika wa vita.
Amina.
Kuna malaika wa wajumbe.
Amen.
Kuna malaika wa sifa.
Amina.
Kuna maserafi.
Amen.
Kuna makerubi.
Amina.
Sema amina nzuri.
Amina.
Ni malaika roho.
Ndio.
Lakini kuna malaika ambao wana maumbile ya kibinadamu.
Amen.
Lakini ndani ni malaika wa Mungu.
Amina.
Malaika hawa wao wamezaliwa.
Amen.
Malaika walioko roho wameumbwa katika hali ya roho.
Amen.
Lakini malaika walio katika mwili ni malaika roho wale wale waliotumwa na Mungu.
Amen.
Lakini kwa njia ya uzazi.
Amina.
Wamepitia uchagani.
Amen.
Wamepitia unyakyusani.
Amina.
Wamepitia uhayani.
Amen.
Wamepitia ufipani.
Amen.
Ndani ni kerubi.
Ndio.
Kabisa malaika wa Mungu.
Amen.
Lakini mwili amechukua tabia za kihaya.
Ndio. Amen.
Ametoka nazo.
Amina.
Yeye popote anapokwenda, anafata maagizo ya Mungu.
Amen. Amina.
Unaweza ukapata malaika mume au malaika mke.
Amen. Amina.
Unaweza ukapata malaika partner.
Amen.
Aliyetumwa kuja kukusaidia kukuinua kwenye eneo fulani la uchumi.
Amina.
Unaweza ukapata malaika ambaye ni msaidizi.
Amen.
Amekuja kukuvusha kwenye hatari fulani.
Amina.
Unaona kabisa ni binadamu.
Amen.
Ana sura nyeusi kama binadamu.
Amina.
Anaongea kama binadamu.
Amen.
Anakula kama binadamu.
Amina.
Lakini ametumwa kuja kukuvusha tu kwenye eneo fulani.
Amen.
Akishakuvusha hapo anapotea, hutamuona tena.
Amina.
Malaika kerubi ni yule malaika anakuwa mume, anakuchumbia kabisa.
Amen. Amen.
Mnazaa watoto ambao ni watoto wa ufalme wa Mungu.
Amen.
Wana vipawa, wana karama, wana huduma za Mwenyezi Mungu.
Amina.
Ni malaika ambaye ametumwa aje alee kipawa chako na huduma yako iliyoko ndani yako.
Amen. Amina.
Na zipo ishara kadha wa kadha ambazo zinakuonesha huyu ni kerubi.
Amen. Amina.
Kwa sababu ni mtu mwenye kusapoti kazi ya Mungu.
Amen.
Unaweza ukapata malaika mwanamke, unaweza ukapata malaika mwanaume.
Amen.
Yeye muda wote anataka kushinda kanisani.
Amina.
Asema huyu ni mwanamke wa aina gani huyu?
Yes.
Yaani kila siku kanisani, kila siku kanisani, kila siku kanisani.
Amen.
Akiwa nyumbani rabo sika, rabo ziriendo, mara navunja, nabomoa. Mara mume wangu tusome Biblia kitabu cha Waebrania. Yaani muda wote ni Biblia, Biblia, vitu tu. Huyu mtu mbona kama malaika hivi? Sema amina.
Amina.
Kama una mizimu ya kwenu utampeleka hata mahakamani, hata kumshtaki kwa wakwe.
Amen.
Na washenga. Huyu mke haeleweki.
Amen.
Muda wote rabo sika rabo ziriendo raba ba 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 ba.
Yes.
Mama vipi ugali? Ugali utaiva.
Amen.
Tukemee, tuvunje kwanza nguvu za giza.
Amina.
Hangaiki na mambo ya mwili, yeye ni mambo ya rohoni tu masaa 24.
Amen.
Umeoa kerubi.
Amina.
Ni mtu anayetaka watoto wake wapate majina.
Amen.
Sio ya kurithi kutoka kwa babu wala bibi.
Amen.
Sio ya kutoka kwa waganga wala washirikina.
Amen.
Anataka majina ya Biblia.
Amina.
Danieli, Rafaeli, Mikaeli, Elizabeti, Eliona.
Amen. Ndio. Amina. Amen.
Kama ufahamu katika maandiko matakatifu, kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya 6, unaona malaika wakizaliana na binadamu.
Yes.
Hawaelewi hata amina ingekuwa angalau ingeongeza.
Amen.
Hebu soma pale.
Mwanzo sura 6 kuanzia mstari wa kwanza, ninasoma kwa jina la Yesu. Ikawa wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi.
Hao ni kina nani?
Hao ni wanadamu.
Binadamu. Si ndio?
Amen.
Wenye nyama na damu.
Yes.
Endelea.
Na wana wa kike walizaliwa kwao. Wana wa Mungu waliwaona hao binti za wanadamu ya kuwa ni wazuri.
Hebu kamata breki.
Amen.
Wanadamu na wana wa Mungu kuna tofauti gani hapo?
Hao wana wa Mungu ni malaika hao. Yes.
Wanadamu ni wanadamu.
Amen.
Wana wa Mungu ni malaika.
Amen.
Wakaka wana kabisa hivi.
Yes.
Kerubi na binadamu.
Amen.
Wamependana.
Yes.
Na hiyo sio ishu ya kupendana.
Amen.
Ni ishu ya kuzalisha ufalme wa Mungu, kujenga ufalme wa Mungu.
Amen.
Mungu anajua katika familia hii, katika hiki kizazi, na huyu mtu nimemkusudia jambo fulani.
Ndio. Amen. Amina.
Hakuna mtu anayeweza kuibuka kuja kuibua kilichoko ndani.
Amen.
Lazima nimtumie kerubi.
Amina.
Ndiye achonge njia.
Ndio.
Ehe, hebu endelea.
Mstari wa pili.
Ndio.
Wana wa Mungu waliwaona hao binti za wanadamu.
Cheki sasa, wana wa Mungu.
Yes.
Wakaona binti za wanadamu Yaani malaika wakaanza kuchagua mabinti.
ya kuwa ni wazuri. Amen.
Wana wa Mungu.
Yes.
Hawakuzaliwa kwa nyama na damu.
Yes.
Wao ni malaika typical.
Amen.
Toka mbinguni. Lakini wana maumbile ni wana wa Mungu kabisa.
Amen.
Wameamua kupenda wana wa Mungu.
Yes.
Wa kike na wa kiume.
Amen.
Akiona mwanaume asema huyu ndiye nitakayetengeneza naye familia.
Yes.
Akiona mwanamke ni wa kiume kerubi, huyu ndio nitakayetengeneza naye familia.
Amen. Yes.
Wana wa Mungu kuna vitu wanaviona.
Amen. Amen.
Akikuangalia anajua kuna kitu kiko kwenye kizazi chako. Kuna jambo umeandikiwa na Mungu.
Kipo.
Kuna jambo umekusudiwa na Mungu.
Yes.
Hawaelewi kitu unachokisema. Inawezekana katika maisha yako umekutana na wanadamu wamekujeruhi.
Amen. Amina.
Msimu huu nakupa neema ya kukutana na malaika.
Amen.
Uliolewa na wanadamu wa kibosho, wakakupiga na studio na kukuvunja bega.
Yes. Hey.
Lakini msimu huu na kutengenezea second chance, nafasi ya pili ya kukutana na malaika.
Amina. Amina.
Kama ni amina, pasuka kama radi. Wanadamu wanaumiza, lakini wana wa Mungu wanaleta faraja.
Amen. Amina.
Wanadamu wanageuka ni ndumila kwili, lakini wana wa Mungu wana sura kama ya Mungu, wana picha kama ya Mungu, hawana kigeugeu.
Amina.
Karibu Fresh Spring Fellowship, ngome ya Yesu Kristo iliyopo Kimara Temboni, kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha anakualika wewe katika ibada ya matendo makuu ya Mungu. Sasa wenye shida mbalimbali wataombewa, magonjwa sugu kama vile ukimwi, kisukari, presha, kansa,
Mbona naona kama kuna shida ya kansa? Ni ziwa. Mtoto mmoja uliyezaa, sijui niseme au niishie hapo, kwa sababu kuna vitu vingine ukisema ni hatari.
roho za magonjwa, utasa, kukataliwa, umasikini, ufukara, kuota ndoto mbaya, uchawi na ushirikina. Na je, unataka kufanikiwa katika kila hatua ya maisha yako?
Ngomeni, ngomeni kuna uzima.
At Ngomeni, there is life.
Ngomeni, ngomeni kuna uponyaji.
Ngomeni, there is healing.
Ngomeni, ngomeni kuna ufufuo.
Ngomeni, there is resurrection.
Ngomeni, ngomeni kuna baraka.
Ngomeni, there is blessings.
Ngomeni.
At Ngomeni.
Kuhani Musa anakuambia
Mafuta niliyopewa mimi ni hatari.
Amen.
ratiba za ibada: Jumapili saa 12 asubuhi, Jumanne na Ijumaa ibada ni kuanzia saa 8 kamili mchana. Karibuni wote kwenye ngome ya Yesu Kristo, Kimara Temboni.
Bwana Yesu atukuzwe kanisa. Kwa majina naitwa Elina Cosmas, ni mwenyeji wa Msumbiji.
Hebu tumpokee kwa makofi mengi na vigelegele vikubwa. Una shuhuda ngapi?
Na shuhuda kama tano hivi.
Wa kwanza,
Ya kwanza nilikuwa na uvimbe kwenye uzazi wa tumbo,
ulikuwa na uvimbe kwenye kizazi.
kwenye kizazi cha kwenye tumbo la kizazi
Na huo uvimbe umekuwa nao kwa muda gani?
kwa muda miezi 7.
Kwa ulienda ukacheki kwamba kwenye kizazi kuna uvimbe.
Nilienda kucheki na wakaniambia kusema nifanyie upasuaji mwezi wa 12 tarehe 7.
Ndio.
Lakini sikuwahi kufika. Ikabidi nije tarehe 25 mwezi wa kwanza. Lakini sikuja hapa kwa kanisani kwa sababu nilikuwa na imani. Kipindi kile wakati naumwa nilichukua vifaa vya moyo.
Vifaa vya kiroho.
Nikawa natumia vifaa vya kiroho na dawa nilizopewa hospitalini.
Kwa manake sasa ulipata vifaa vya kiroho kutoka madhabahuni.
Ndiyo.
Baada sasa ya kuvitumia vifaa vya kiroho na maombi kuendelea, nini Yesu amefanya?
Nimekuja hapa juzi tarehe 25 nikaenda kufanya check up tena. Nikaambiwa kusema uvimbe umenywea.
Uvimbe umetoweka.
Ndio.
Na umepona kabisa.
Nimepona.
Nyanyua mikono yako juu, piga makofi mengi na vigelegele vikubwa. Ongeza tena mina nyingine zipo. Shuhuda pili.
Ya pili nilikuwa na kisukari na pia ilikuwa ya juu, lakini Ndio.
ulikuwa na kisukari pia. Na sukari imekusumbua kwa muda gani?
Imenisumbua kwa muda, nimegundua kwa muda miezi 8 nayo. Lakini nilipoenda hospitalini nimefanya.
Na sukari yako ilikuwa kipimo ilikuwa inafika ngapi?
Ilikuwa inapanda sana na nilikuwa sili, nilikuwa
mpaka hatua kipimo akisomi.
Ndio.
Baada sasa ya maombi na kutumia vifaa
Baada ya maombi na kutumia vifaa vya moyo, Vya kiroho.
vifaa vya kiroho.
Basi nimepewa majibu kusema sina sukari tena.
Sukari nayo imetoweka na umepona kabisa.
Ndio.
Tukuze tena Yesu kwa makofi mengi na vigelegele vikubwa. Ushuhuda wa tatu.
Nilikuwa na fungus ya koo.
Kwenye
Kwenye koo ndio. Nayo haipo.
Baada ya maombi nayo umepona.
Nimepona kabisa.
Na ushuhuda wa nne?
Ushuhuda wa nne, nilikuwa na kifua kikuu, nacho kilikuwa kinanisumbua sana.
Na ulikuwa pia na kifua kikuu.
Kifua kikuu.
Maana yake ulikuwa na matatizo mengi ndani ya mwili.
Mengi.
Uvimbe kwenye kizazi, sukari, kifua kikuu, na vidonda vya tumbo.
kifua kikuu, vidonda vya tumbo Na hapa kooni palikuwa na kidonda kikubwa tu kilikuwa kinanyonya damu.
Kilikuwa sehemu gani?
Hapa kifuani.
kwenye Kifuani.
Ndio.
Ulikuwa na kidonda.
Ndio.
Kiasi kwamba damu ilikuwa inakupungukia mara kwa mara.
Ilikuwa inapunguka mara kwa mara na ilifika mpaka 6 ile sijui.
Ikafika mpaka 6.
Ikafika mpaka 6 mpaka nilikata tamaa kabisa, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na Yesu wa Ngomeni na vifaa vyake nashukuru.
Kwa hata kifua kikuu kimetoweka.
Kimetoweka.
Umepona kabisa.
Nimepona.
Na kile kidonda kwenye kifua nacho kimeondoka.
Hakipo.
Vidonda vya tumbo navyo vimeondoka.
Vimemalizika.
Yesu akiamua kusafisha anasafisha kila kitu. Hebu nyanyua mikono juu, piga makofi mengi, ongeza tena vigelegele vikubwa.
Kwa majina naitwa Lydia Marco na ushuhuda mmoja. Nilikuwa kazini tarehe 26, ghafla tu nikapatwa na homa. Nilivyoenda hospitali wakaniambia nina uvimbe katikati ya kiuno na mgongo. Baada ya hapo nikawa natumia dawa lakini sikuweza kupona. Tarehe 31 Jumanne nikaja mahali hapa.
Sawa.
Nikafanyia maombi. Nikachukua na vifaa nikatumia. Siku ambayo nilikuwa nitatakiwa nikafanyia operation. Akashuka mwanaume Yesu. Akapasua operation yote ikatoweka. Na hiyo hiyo nilikuwa siwezi kutembea. Operation ilivyopasuka tu.
Ilipasukaje sasa? Hebu tuelekeze vizuri, ilipasukaje?
Nilikaa tu nikaona ghafla imepasuka yenyewe.
Ule uvimbe.
Ule uvimbe ukatoweka.
Kwa baada tu ya maombi umerudi unashangaa tu uvimbe umekaa, uvimbe unapasuka wenyewe.
Ndio. Na hapo hapo ndo nikaanza kutembea.
Ukaanza na kutembea.
Ndio.
Na kuanzia hapo kwa umepona kabisa.
Nimepona kabisa, namshukuru Yesu.
Makofi tena mazito na vigelegele vikubwa kwa Yesu. Ongeza tena amina nyingine kubwa.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe kanisa. Kwa majina naitwa Mary Goret ya Udakisi, natoka Bukoba.
Una shuhuda ngapi?
Na shuhuda yani zinazidi hata 10, lakini nitataja 5 tu.
Sasa wa kwanza?
Wa kwanza namshuhudia baba na mama. Baba alikuwa na sukari inapanda sana, alikuwa ameshapooza mapafu yote, wanamwambia kwamba uende Bugando upate matibabu.
Kwa mapafu yalikuwa yameferi. Kwa ajili ya sukari.
Na mikono haikuwa ikamati kitu chochote. Basi ikabidi nifanyeje? Waliposema kwamba magonjwa yanazidi, ikabidi nije huku. Baadaye nikamwona huyu baba
Baada sasa ya kufika hapa na maombi, Yesu nini amefanya?
Baba amepona, anasema kwamba mwanangu niko shambani nalima magugu.
Kapona kabisa.
Kapona.
Mapafu yako sawa sawa.
Yaani anasema nipo nalima.
na imetoweka.
Yaani haipo.
Na mikono nayo inafanya kazi vizuri.
Yaani anasema niko shambani.
Nyanyua mikono yako yote mwili juu, mtukuze Yesu kwa makofi makubwa. Ongeza tena vigelegele vingine vya kutosha. Shuhuda ya pili.
Shuhuda ya pili, na mama alikuwa na pressure inapanda sana, lakini anasema sasa hivi niko safi sana.
Naye kapona.
Mimi nilikuja huku kama vile niko kichaa.
Ulikuwa umechanganyikiwa.
Yaani Alafu mwili wote ulikuwa umepooza kuanzia huku chini kuelekea miguu.
Ulikuwa umeparalyze.
Sasa hivi yani niko safi.
Na umepona.
Nimepona.
Makofi tena mengine mazito na vigelegele vikubwa.
Kwa majina naitwa Fatuma Waziri na ushuhuda mmoja. Ushuhuda wangu wa kwanza, niliteseka na uvimbe kwenye kizazi ndani ya miezi 6.
Ulikuwa na uvimbe kwenye kizazi.
Naam. Baada ya kutumia mafuta ya mfuniko wa bluu, uvimbe umetoweka mpaka sasa hivi.
Na umepona kabisa.
Nimepona kabisa, nilienda hospitali nikaambiwa uvimbe umepotea.
Nyanyua mikono yako juu, piga tena makofi makubwa, ongeza tena vigelegele vingine vya kutosha.
Bwana Yesu atukuzwe.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa kwa majina naitwa Niko Ismaili Mwakisenjere. Huyu bwana ni jirani yangu. Alichanganyikiwa, alikuwa na kichaa.
Alikuwa na kichaa.
Alikuwa anavua nguo na tulitoka naye Bagamoyo. Tumemfunga kamba mikono mpaka tukafika naye hapa.
Kwa hiyo alikuwa ni jirani yako na alikuwa amechanganyikiwa kabisa.
Amechanganyikiwa. Mimi ndio nikampa msaada kwamba twende Ngomeni kwa Yesu.
Ambako unaweza ukapata uponyaji na utarudi ni mzima.
Na hiyo hali ilimtesa kwa muda gani?
Kwa muda wa siku 3.
Kichaa kabisa.
Kichaa kabisa.
Baada sasa ya kumleta hapa madhabahuni,
Kumleta hapa madhabahuni katokea akawa anajielewa na kamba zetu kamfungua na mpaka saizi tunarukaruka pale naye nyuma.
Na mfungi hata kamba sasa ni mzima kabisa, amepona.
Ni mzima kabisa, amepona.
Yuko mzima kabisa.
Yuko mzima kabisa.
Nyanyua mikono yako juu, piga tena makofi mazito, ongeza tena vigelegele vingine vikubwa.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe kanisa. Kwa majina naitwa Renata Luchusi.
Una shuhuda ngapi?
Shuhuda mbili.
Wa kwanza?
Wa kwanza namshuhudia mama yangu mzazi. Alikuwa anasumbuliwa na presha ndani ya miaka 8.
Miaka 8 anasumbuliwa na presha.
Ndio. Ilikuwa inapanda mpaka 200. Lakini kupitia vifaa vya kiroho nikawa nimemtumia vifaa vya kiroho mama.
Ndio.
Akatumia. Pili, alikuwa anasumbuliwa na moyo kuwa mpana.
Kwamba alikuwa na presha.
Ndio.
Alafu hapo hapo na moyo wake ni mpana.
Ndio. Alafu akawa na uzito kuliko urefu wake. Akawa na uzito kuanzia 87.
Sawa.
Uzito ukapungua mpaka kwenye 65 baada ya kutumia vifaa vya kiroho. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu wa mara.
Na kuanzia hapo sasa pressure na moyo nini kimefanyika?
Mama, ibada ya Jumapili ya kugusa msalaba nilimuunganisha.
Ndio.
Jumatatu mama ameenda kupima, amekuta pressure hana, moyo umepona na uzito umepungua.
Pressure hakuna, na uko mzima Ungenyanyuka kwenye kiti chako hapo ulipo, hebu piga tena makofi yenye ujazo, ongeza tena vigelegele vikubwa. Moyo ulikuwa ni mpana na pressure ikawa inamsumbua.
Yani alikuwa
Lakini baada ya kumuunganisha waligusa msalaba, ameenda kupima, pressure hakuna, Na moyo uko vizuri kabisa.
Ndio. Jumatatu Hakuna kabisa. Kabisa.
Makofi tena mazito na vigelegele vikubwa, ongeza tena mina nyingine zipo.
Nina shuhuda moja. Nilikuwa nasumbuliwa na ugonjwa wa kifafa tokea nikiwa na miaka 12.
Na ulikuwa unasumbuliwa na ugonjwa wa kifafa tokea na miaka 12.
Ndio.
Na umefika mpaka umri gani?
Mpaka nimefikisha umri wa miaka 36.
36.
Ndio.
Utaona sasa kuanzia ana miaka 12 mpaka miaka 36, manake miaka kama 22.
Ndio.
Unasumbuliwa na unadondoka kifafa.
Ndio. Baada ya kutumia vifaa vya kiroho na maombi kwa mtumishi Kwa kuhani Musa, nimepona na niko huru kwa jina la Yesu.
Kwa kuhani Musa. Kifafa kimetoweka.
Ndio.
Wewe hebu nyanyuka kwenye kiti chako. Kifafa miaka 22 lakini leo kapona. Hebu sema tena amina kubwa.
Bwana Yesu atukuzwe kanisa. Kwa majina naitwa Margaret Gervas.
Una shuhuda ngapi?
Na shuhuda moja. Nilikuwa nasumbuliwa na uchizi kwa siku 4.
Ukawa umechanganyikiwa kabisa.
Nikawa nimechanganyikiwa kabisa na kuota makopo.
Ukawa unaokota makopo na ujielewi kabisa.
Nikawa sijielewi kabisa. Nikawa nimekuja hapa kanisani ilikuwa ibada ya kikombe kipya.
Hapa kanisani sasa ulikuja kujaje wakati ulikuwa chizi umechanganyikiwa?
Hapa kanisani kuna dadangu alinileta.
Alikuleta.
Ndio. Nikakaa hapa kanisani ndani ya siku 4 nikawa bado sijapona. Ndugu zangu wakaja wakanichukua wakanipeleka nyumbani Mwanza. Nikawa naendelea kutumia vifaa vya kiroho kwa kipaji cha uso, ilikuwa mwezi wa 9.
Ibada ya kugusa kwenye kipaji cha uso.
Ndio, nikajiungamanisha kwenye YouTube. Nikaa naomba. Mchungaji anasema shika kipaji cha uso.
Kuhani.
Kuhani. Nikawa nashika kipaji cha uso napandisha, yani nakuwa najipiga piga mwili mzima na washwa.
Na baada sasa ya maombi nini kimetokea?
Na baada ya maombi nimepona kama mnavyoniona mzima.
Na uko mzima na unajitambua vizuri.
Mzima kabisa najitambua.
Unaitwa nani?
Mimi kwa jina naitwa Felista Deogratias.
Una shuhuda ngapi?
Na shuhuda moja. Nilikuwa nasumbuliwa na ugonjwa wa kifafa.
Ulikuwa unasumbuliwa na kifafa.
Ndio.
Na ugonjwa wa kifafa umekusumbua kwa muda gani?
Kwa zaidi ya miaka 10.
Miaka 10 unadondoka kifafa.
Ndio. Kwa siku nilikuwa nadondoka mara 4.
Kila siku.
Ndio.
Kwa miaka 10.
Ndio. Lakini baada ya kufika hapa Ngomeni nikatumia vifaa vya kiroho, nimepona.
Kifafa kimetoweka.
Ndio.
Haujadondoka tena.
Ndio.
Sielewi kwa nini bado umekaa kwenye kiti. Hebu nyanyuka juu, mtukuze Yesu kwa makofi mazito. Ongeza tena vigelegele vingine vikubwa.
Ngome ya Yesu Kristo. Hagai 1:8, pandeni milimani, mkalete miti, mkaijenge nyumba, nami nitaifurahia, nami nitatukuzwa, asema Bwana. Na huu sasa ni wakati wa kumjengea Bwana ngome ya Yesu Kristo Kimara Temboni, kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha. Karibu shiriki na kuzichota baraka kwenye ujenzi huu wa ngome ya Yesu Kristo.
Sadaka ya ujenzi huwa inamtoa Mungu huko alikojificha, anaonekana.
Amen.
Kwa sababu sadaka ya ujenzi wa kanisa inajenga madhabahu mahali Mungu atajidhihirisha.
Amen. Amen.
Elia akasema na ijulikane leo.
Leo.
Na ijulikane leo.
Leo.
Sio kesho, leo.
Leo.
Sio kesho, leo. Sio kesho, leo.
Leo.
Mungu ujulikane.
Amen.
Uonekane kwa macho.
Ndio Bwana.
Geukia jirani mwambie unataka kumuona Mungu kwa macho?
Unataka kumuona Mungu kwa macho?
Jifunze kutoa sadaka ya ujenzi.
Amina.
Ya kujenga nini?
Madhabahu.
Kujenga madhabahu.
Yes.
Ungana na kuhani Musa Richard Mwacha kwa hali na mali, iwe kampuni ama mtu binafsi. Amini, nyumba ya Bwana itajengwa na wewe. Usikubali baraka hizi zikupite. Unaweza kuchangia kupitia Tigo Pesa, M-Pesa au kupitia akaunti ya Equity Bank.